Mbele zako mimi nainama, mimi
Mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
ninainua, mimi ninakuabudu. Ah, ngoja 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 mwanzo pale. Usiwashe.
Sana nani anakuambia uje hapa nawe Ida? Mimi nasikia kiu bana.
Sasa mae, mtu akisikia kiu aga yonywa nini? Si yonywa maji.
Nani alikwambia kiu ni za maji tu?
Ah, nimekusikia unajua sana kuimba. Unaje leo tukaenda mkesha?
Kesha.
Eh, kesha kanisani.
Sawa, mimi sikatai, lakini kama wangelikuwa wanaruhusu jaba ningeingia. Maanake uongo, mimi kukesha bila mguka siwezi.
Mae, lakini mbona umelaaniwa hivi wewe?
Nimelaniwa na nani?
Mae, mbona unaleta mzaa kwenye haya mambo? Si ukubali tu ubadilike.
Nibadilike niweje?
Mae, unioni mimi mwenzako? Angalia siku hizi venye niko, naenda kanisani, naomba, nafanya kila kitu. Wewe utakaa hivi mpaka lini?
Nisikize Ida. Mimi sitaki nikudanganya, ona mabadiliko yako wewe. Yaani wewe kuamua tu kubadilika kwenda church nini, kuishi kimungu Mungu. Mimi yanifurahisha sana. Ushaelewa? Yanifurahisha na mimi yanitosha. Kwa hivyo mimi sioni haja wewe eti ukaa eti kunishawishi. Mimi kwanza ni mkubwa wako, uelewe hilo. Ushaelewa?
Sasa kwa hiyo mimi wanidharau na udogo wangu, si ndio?
Sio kukudharau, yaani namaanisha niache nijiamulie mwenyewe. Mimi najua, sio umesema najua wewe mwenyewe. Naelewa kila kitu. Mimi ikifikia wakati na mimi nitaamua nitaingia. Kwa sasa niache.
Wakati ndio huu mae.
Ah, wakati wako sasa, sio wakati wangu.
Wakati wetu sote. Huoni hivi dunia venye imebadilika siku hizi?
Mimi sioni dunia kubadilika.
Mae, watu wanapotoka kwa mambo ya dunia. Angalia ukiamka asubuhi bangi, ukishinda bangi, ukilala usiku mpaka bangi. Hivyo wewe wafurahikia na maisha haya?
Eh, ni kitu nilijizoesha mwenyewe na mimi naona poa tu.
Mae, tafadhali nakuomba unisikilize mimi kama mdogo wako. Na kama wanipenda basi naomba ubadilike kwa ajili yangu basi.
Nisikize Ida. Hautabadilisha kitu. Kwa sababu kama nataka nikufurahishe wewe naweza igiza, naweza ingia. Kama sijaamua na roho yangu naweza ingia ili wewe ufurahie. Hiyo itakuwa ina faida gani?
Mae, lakini wahitaji pia kumrejeshea Mungu wako shukurani bana.
Shukrani, mimi nashukuru Mungu. Acha nikwambie kitu usichokijua. Mimi basi ndo mtu ambaye naishi kimungu.
Wamshukuru Mungu na hizi bangi zako.
Kwani bangi ni nini?
Wewe dhani Mungu yafurahikia wewe?
Kwani nataka kusema bangi Mungu haijui? Nani mwenye alileta huo mti?
Aliyekuambia Mungu ameumba mti wa bangi ni nani?
Uliumbwa na nani? Na shetani?
Na binadamu nyinyi hapa.
Kila kitu ambacho akiona, kila kitu ambacho akijua ni maumbile ya Mungu. Sawa?
Mae, anayekudanganya wewe, anayekudanganya wewe.
Kwa nimekwambia nasikia kiu, naomba uniruhusu nivute haka kasigara alafu tutaongea, sawa?
Kwa hiyo mazungumzo yangu si ya muhimu, si ndio?
Tafadhali. Ni ya muhimu lakini si unielewe hata mimi. Usiwe binafsi hivyo. Wacha nikate kiu yangu.
Kwa hiyo haya nayokuambia hayana maana, si ndio Mae?
Yana maana Ida, lakini yana wakati wake.
Macha nikwambia utarudi kwa ushauri wangu wewe. Na itakuwa umefika mwisho basi.
Si uongo, nitarudi lakini kwa wakati. Kila kitu kina wakati wake.
Nakwambia itakuwa umefika mwisho, danganya tu na hizo bangi zako wewe. Wadhani mimi nafurahikia lakini.
Ufurahikia usifurahikie ni hivyo nilivyokuambia.
Haleluya! Hebu mpatie chupa moja hapo. Angalia Sofia, heshimu hichi kitabu. Hapa si mahali pa hichi kitabu tafadhali. Wewe letee chupa moja tuburudike. Heshimu Mungu, rudisha hicho kitabu tafadhali.
Tafadhali tena tafadhali sana. Mimi si Sofia yule unayemjua. Hilo naomba utambue. Mimi sasa hivi nimeamua kumrudia Mungu wangu. Mimi niliacha kuuza pombe. Niliacha kabisa kabisa. Na sitaki kusikia tena au maswala kabisa. Niliamua kurudia Mungu wangu. Hiyo tu basi. Nenda ukatafute mahali kwenye poko utauziwa pombe. Tafadhali.
Pole lakini. Mimi pia kuanzia leo nimeokoka, sinywi tena tembo, Na naomba Jumapili tuende kanisani.
Haleluya.
Wacha nikatafute tembo mimi bwana.
Lakini hiyo njia ndugu yangu unayofuata, hiyo si njia. Afadhali tu umgeuke Mungu wako kama mimi. Nilikuwa mbaya zaidi yako. Lakini sawa, uamuzi ni wako.
Njia nayoenda mimi tayari na Mungu.
Sawa, lakini ujue Mungu ni wa muhimu sana kuliko hiyo yenye ambayo wafuata.
Ida, hata mimi pia nimeokoka.
Mai, sikiza hiyo michezo mimi siipendi kabisa. Usiniletee mitani wakati mimi niko busy hapa.
Michezo gani Ida? Na nakwambia kitu serious kabisa.
Sawa kama umeokoka.
Yaani Ida, Sharif Nasri amelifungia kweli ba.
Amelifungia nini?
Sijaba. Huwezi amini nimetafuta kote kwa mudoni mikanjuni nzima hakuna kweli.
Amefanya vizuri. Amefanya vizuri kabisa, sioni kosa mimi hapa.
Ni sawa na wajua kwa nini pia mimi nimekwambia nimeokoka?
Sijui kwa nini ndio uniambie.
Ni sawa Ida, sio kwamba mimi eti natumia hii kitu naipenda sana. Hata mimi mwenyewe pia imenitawala. Ushaona? Yaani siwezi kaa, labda basi niwe naumwa, siwezi kaa kama unavyoona. Sasa hizi nitakuwa mwenyewe nakula milo mitatu kwa siku.
Wakumbuka lakini nilikwambia nini?
Na kutupa tupa sima.
Wakumbuka nilikwambia nini? Utarudi. Yale maneno yangu ya nyuma ndo haya sasa ya leo.
Ni sawa, mimi nilikuwa nakwambia tu hivyo. Mimi nasikia kidogo kidogo, lakini si sana. Naomba Mungu pia anisaidie kama nitaweza kutoboa. Sasa nitakuwa napata usingizi poa na nitakuwa nakula milo yangu mitatu kama inavyotakiwa.
Si umeona jinsi ulivyokuwa wapoteza pesa? Sasa hiyo una hasara zake, si ndio?
Basi usinisimange na mimi nataka tuzungumze mazungumzo ya nyoka.
Nakwambia ukweli, lakini siku zote ukweli mayo wauma. Ndio maana tena nakwambia ukweli wa kuuma huko ndani, si ndio?
Ni sawa Ida, alafu kuna kitu pia nilikuwa nimekifikiria. Mi nataka tufanye mpango tufungue kanisa.
Mae.
Wacheka nini sasa?
Kanisa na nani? Wewe, mimi tufungue kanisa. Ah, si ni maajabu jamani haya.
Sasa waona umejishusha mwenyewe.
Hey.
Nisikize. Kuna kitu hujajua kuhusu mimi.
Wewe ngoja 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 mae. Wataka kuanzisha biashara yako kuuza bangi ndani ya kanisa? Wewe ndio wale wa kupotosha watumishi wewe.
Ngoja basi nikwambie, ndo nimekwambia kuna kitu hujaelewa kuhusu mimi. Waona mimi niko na nguvu za kiroho. Vitu venye vimeniangusha ni hivi vidogo vidogo, sigara. Wacha nikwambie, nikaamua kuacha hivi vitu leo, naweza kuwekea mkono hivi ukaanguka.
Musubutu. Ukisikia maajabu ya Firauni ndo haya sasa.
Niko serious, wewe chukulia mzaha, lakini niko serious.
Yaani katika siku zote leo ndo wanifurahisha. Alafu naona wewe ni uongea maneno ya kipuuzi kabisa. Tena usinifanye nikatukana wakati nina kitabu kitakatifu hapa. Mae.
Sawa, unaongea pumba kwa kutoelewa. Ufahamu wako ndio uko chini Ida. Haki ya Mungu.
Sawa. Sawa, ufahamu wangu nitakuona. Lakini sikiza, siwezi kukulaumu sana. Maana anaolaumu watu ni Mungu peke yake na sio mimi.
Ndio nimekwambia mpango ni huo, tunafungua kanisa.
Ah, subutu. Mimi siwezi shirikiana na wewe kupanga.
Maanake mimi siwezi toka hapa nyumbani nikaenda eti nikaombewa na mtu mwingine. Wanao wachungaji wenye wamejaa humu, hakuna mwenye na maono kama mimi.
Na kuambia hivi, na mimi mae siwezi shirikiana na wewe kufungua kanisa moja na wewe. Heri ngazunguke na makanisa kama yameisha. Lakini kwako azi.
Utaingia tu, utakuja.
Ah, subutu.
Haki ya Mungu,
Subutu, sio mimi. Nakwambia utaanza kusema tafuta mabangi wenzako
watu nitakavyowakomboa utakuja tu.
wakukombolewa wote mpaka wewe ukomboe watu. Wewe. Dunia imeisha. Yaani we, yaani mae leo. Ukisikia dunia imefika mwisho sasa ndo hivi.
Kila mtu anasema sasa mimi pia nianze kuwa wewe Mae, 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 njoo njoo, usiende Mae.
Unajua mimi na wewe peke yake ndo hatujaokoka.
Disco lishaingia Masai.
Eh? Mimi na wewe ndo hatujaokoka bado. Kila mtu. Unaona sasa hii kuokoka direct ticket ya kwenda mbinguni. Ukiokoka tu.
Wewe kelele bana, yaani uone hapo kwenye nyumba za watu.
We, kelele ya nini msikize?
Angalia, unaona
Nimsikize nini mae?
Sasa kwani unaongea kitu gani
kuna
Nyinyi
kibaya?
kitabu, sikia.
nishawagundua nyinyi watu wawili mwataka kuninajisi mimi, si ndio?
Hatukuna jinsi ungesikia kile nataka
Sasa basi.
Nimekwambia sikiza, sikiza kitu anachokiongea
kusema.
We, siko tayari
kwanza.
Angalia.
kusikiza upumbavu wenu, mimi siko tayari. Heri huo muda wa kusikiza upumbavu, heri nikamchukue Sofia, sisi tuende zetu ushirika.
Mwacha aende. Nenda.
Basi tena wewe ni mkali sana, wewe wokovu hutaweza dada.
Go.
Ah, nyinyi hapo ndo niwaulize hilo swali.
Sumeokoka wewe, sumeokoka.
Si umsikize kuna kitu gani kibaya ongea.
Nimsikize nini huyu? Mimi na mlevi wapi na wapi?
Si unamsikia? Ati ameokoka. Unajua
Okoka uwe mwokovu mwenzangu, alafu ndo uone kama tutapatana.
achana naye huyo.
Nimekwambia okoka wewe ndo unifuate mimi.
Sawa, wewe nenda mbinguni, tutaenda kwa shetani.
Kama dunia imebaki na nyinyi basi imeisha.
Ida.
Ah, wewe kwenda wewe.
Ah, let him go, let her go.
Sikiza bro, usimsikize, huyu ni mtoto mdogo hajielewi.
Heri mufe, mna hasara bwana.
Ni sawa?
Najua unaona, acha nikwambie kitu kimoja mai, sawa?
Ah.
Unaona kitabu cha Mungu kinaongea very clearly. Sawa, unisikize vizuri mai, you are my brother, eh? Sawa?
Naelewa, nakuelewa bro.
I don't know what verse, mimi sijui ni mlango gani watu wanaingia alafu tayari wameokoka wanaenda mbinguni. Kwamba itafikia wakati watu wangu wataniabudu kwa roho na kweli.
Umeona sasa? Sasa unaona bro, mimi kitu chenye nakupendea ni hicho tu. Ushaona, mimi sikuchukulii kama watu wengine wenye wanakuchukulia. Wewe ni mtu waelewa lakini wajielewa. Nipe mkono. Mimi nataka tufungue kanisa.
Kitu kingine, very right.
Nataka tufungue kanisa mimi na wewe bro.
Kitu kingine niongezee ya kumalizia nikienda kupumzika, sawa? Wana macho lakini hawataweza kuona, wana masikio na hawataweza kusikia.
Hawataweza kuona. Masikio hawatasikia.
Haimaanishi eti masikio ya nyama ama macho ya nyama. Ni nini?
Roho.
Ufahamu wa kiroho.
Fahamu.
Ufahamu wa kinini?
Asante. Mimi sina pasta mwingine. Unaona tukifungua kanisa, wewe ndio utakuwa msaidizi wangu.
Watu kwani kwenda kanisani ndio umeenda mbinguni?
Ah, uongo.
Mungu anapatikana kanisani peke yake.
Ni uongo, hapana.
Mungu ako wapi? Ndani yako.
Ndani yako. Asante. Twende nikupeleke home.
Mimi acha twende.
Twende nikupeleke.
Nifundishe kunyamaza, nisije nikamkosea Mungu.
Sofia.
Naam.
Niambie. Nini Sofia? Nini?
Ndugu yangu Mai, kwani siku hizi huoni?
Ah, unajua ni naona yaka kama Bible ndio maana.
Ni hiyo kitabu cha Mungu.
We, usiniambie. Wewe pia umeokoka Sofia?
Ndiyo, niliamua.
Wewe usinitanie.
Siwezi nikakutania ndugu yangu. Huo ndo uamuzi niliochukua na ndo uamuzi pekee sahihi.
Wajua Ida ashawahi kunibusia haya mambo lakini nilichukulia utani, sikuwa beba serious vile. Kwa sababu hata yeye mwenyewe Ida wetu amechange, alichange vile vile. So kama ni hivyo inapendeza. Sawa Sofia.
Asante, lakini pia wewe nakushauri ubadilike pia umgeukie Mungu. Hiyo ndo njia pekee yake iliyobakia kwa saizi. Kwa sababu ukiangalia katika karne ya sasa hivi vijana wengi sana wanapoteza maisha yao mapema sana kwa sababu ya uraibu kama ulevi, mgokaa, yani anasa.
Sasa.
Mbona hujaniambia kama Ida ametoka? Nilikuwa napitia hapo kwenyu nimchukue tuende ushirika.
Ah, Ida hata amekufuata wewe, ni vizuri umekumbuka. Ida alikuwa amekufuata wewe, sijui kama mmepishana ama mtakutana huko.
Okay, ni sawa, nafikiri tumepishana njia.
Haina shida. Sasa Sofia, mi chenye naweza kwambia imenifurahisha kama wewe pia umeweza kuchange. Kwa hiyo maskani haupo tena.
Sipo tena na nataka Mungu aniongoze hivyo hivyo anavyoniongoza.
Sasa wajishughulisha na nini?
Sasa najishughulisha na kitabu tu cha Mungu, Biblia, nisome, niamke mwenyewe nisome. Hivyo tu.
Sawa Sofia, nani Ida ametoka kama nilivyokuambia, lakini Kama wewe umeweza kuchange kwa kweli, umenipa time ngumu hata mimi ya kujifikiria. Nitakaa, nitafikiria na nitaamua.
Okay, basi sawa, mi wacha niwanie wanie, lakini wewe jiite mkutano. Pia wewe tutakukaribisha sana.
Ni sawa, ni poa.
Sana tutakukaribisha kanisani kwetu.
Ni poa Sofia. Alafu basi kwa kuna muda tunakutana tunabonga bonga.
Okay, sawa.
Sawa.
Ukimwona Aida kama pengine bado yuko nyuma, utamwambia nishatangulia.
Hapo acheki Sofia.
Naam.
Sasa utapata time lini?
Ngoja nitakwambia, nitamtuma Aida.